Kitu. Kama wewe ni shabiki wa Yanga na unajijua, acha mara moja. Kama ni shabiki wa Yanga, moto wa jehanamu unakuhusu. Unajua haiwezekani, ilipita Malale haujafa, ikapita corona haujafa, uje ufe na presha kisa Yanga? Huo ni ujinga. Alafu sijui ni kitu gani, wakati mafuta inazidi kupanda bei, bia inashuka bei. Umejiuliza hiyo kitu? Na katika vitu ni vigumu kuacha ni bia na sigara. Kuna besti yangu mmoja alikuwa ni anatumia sana hivyo vitu, akaenda kabisa akaokoka, akasema nimeacha. Siku moja nimekaa naye napiga story na tunaongea tu fresh, akapita jamaa, alafu amjui, kapita tu, oya Baraka, chukua sigara tano hapo hivi, nimeacha oda hapo dukani. Jamaa akaniambia, hawa watu wananitokea wapi? Nimeshaacha. Akasema isiwe kesi. Akachukua zile sigara tano, akaenda akagaia wauni, yeye hajavuta. Akarudi akakaa. Akaniambia umeona eh? Nishamaliza. Hajakaa vizuri, ikapigwa simu. Ase Baraka hebu nenda hapo Zehabu pale counter utakuta bapa kubwa. Endelea kutumia tumia na kuja. Akaniambia bro, hizi imeshaacha ulevi, mbona hivi vitu vinazidi kuja? Nikamwambiaje? Nenda kachukue, nenda si ameagiza, chukua hela usinywe. Alipofika pale, yule dada akaunta akampigia yule jamaa. Halo, kuna mtu umemwagiza hapa hivi? Jamaa akasema, na usimpe hivyo hivyo, fungua hapo hapo anywe na kuja. Jamaa akashindwa kutoroka hiyo kitu, ikabidi akarudi alipoto. Lakini ili swala la mafuta hili hata watoto wadogo inawachanganya. Imagine mwalimu darasani anatoa swali, mama amepika chakula bila mafuta. Rudia sentensi hii, anza na neno mafuta. Mtoto kanyosha mkono. Ehe.
Mafuta. Mama alipika chakula bila wewe.
Mwalimu alichanganyikiwa na akaacha hiyo kipindi akaondoka. Wakati mtoto ameendelea kuvurugwa, akarudi nyumbani, kamkuta mama vizuri, kaanza kufanya homework. Si unajua wakina mama wanapenda kujihuzurisha sana. Kakaa hapo mezani, kamwangalia mtoto, akamuuliza, Bamkwe, unajua wakina mama wanatupaga majina mbalimbali. Bamkwe, nikuulize swali.
Niulize mama.
Nikikupa mandazi matatu alafu babako akaja akakuongezea matano, jibu lake ni nini?
Asante baba.
Mama akasema hapa na mtoto kweli. Mama akaweka hiyo kitu kichwani. Kama kawaida asubuhi mtoto kaamka anaenda shule. Watoto wanadanganywa sana na movie. Kaamka asubuhi. Mama yake huko kule anafagia, akakaa pale mlangoni. Kajifanya tia amenuna. Mami, leo siendi shule kama unipela ya biskuti na ngubiti. Mama yake akainuka. Mbona unaongelea huko? Sije useme hapa karibu. Nani ni fala? Ukasemea hapo ufe. Lakini amna watu wanakuaga na tekniki kama wamama. Sasa sisi tuliolelewa kipindi hicho, after Samia. Mama anakuchukua, anaenda na wewe shambani kulima. Hapo atakapokuweka ndo hapo hapo utakaa mzee, yeye hata kama analima anaenda mpaka kule, wewe uko hapo hata kuangalii. Kwanza na wewe unajiongeza ulilio ovyo. Ni utacheza na hiyo mijusi hapo na vipepeo mpaka inafika saa 7. Saa 7 ni muda wa kula. Mama anakuja anakaa pale, anakupa uji vizuri. Ukiwa unamchelewesha, hapo ndo tekniki zinaanza. Akikupa uji ukiwa unalialia, anatumia mbinu za kivita. Anakuwekea uji, si hautaki kumeza. Akisha kumiminia uji, anakufunga pua. Mtoto unajiongeza ufe au umeze uji. Ndio unakuta mtoto analia, yaani mpaka unamaliza ule uji. Na ukishamaliza akikuweka hapo hivi ni mpaka saa 11 jioni. Lakini amna watu huwa wana tekniki mbalimbali kama watu wachoyo. Imagine una jirani yako tu unataka usafiri kwenda Moshi. Na ni unataka ufike saa 12, na saa 12 unataka uondoke. Umeongea naye kabisa vizuri usiku mida kama hii safi, kakubali kabisa. Saa 11 umeamka. Umeoga safi.
Umejipaka bibika yako ya Malawi safi, umeng'aa kama kitumbua, unasubiri lifti. Umekaa saa 11, saa 12, saa 3, saa 4. Huyu bwana vipi? Sasa wakati unasema ngoja nimchungulie, ile saa 5 kamili unatoka pale nje hivi, unakutana na jamaa ndo anatoka na taulo na mswaki. Saa 5 hiyo na safari ni saa 11. Lakini ama bwana hata ukiomba lifti barabarani anaweza akakunyima tu afu na sababu ambayo sio ya msingi. Unampiga tu mkono, bro. I say, nafika hapo metro mara moja. Ah, oni yangu ni mbovu. Sasa oni ni matairi au? Yaani anakunyima tu mradi akunyime. Lakini kwenye chakula ndo anakuaga wabaya. Akiwa amekaa namna hii anakula. Ukimuita akusikilizi kitu unataka umwambie. Yeye anajua ni unataka hiyo chakula. Kuna mwingine tu ana roho nzuri, unamkuta anakula. Oya ase vipi? Ah, safi bana. Karibu. Unakaribia. Lakini kuna anakaa namna hii. Unatokea kwa nyuma yake. Ukimuita tu jina ana react. Umemkuta anakula. Oya Zaka. Ah, hii chakula ni kidogo bana, na uone hii ugali gani hii hainitoshi hata mimi mwenyewe bana. Ah, hii mimi nakula mwenyewe ugusi. Sasa ukitaka ujichanganye, logwa. Si ameshakunyima? Wewe jifanye una njaa. Nawa mkono anakuangalia tu. Unakuja pale unakaa na kuangalia, ameshakunyima na ugali ni ugali na mchuzi. Umeshakata umechovya kwenye mchuzi. Ile umeshachovya tu anakudaka mkono. Oya. Si nishakwambia usiguse babu. Oya mwanangu itonge moja tu. Hamna, anakunguta. Yaani sio umeshika hivi, anakukunguta alafu anakulamba ule mkono, alafu akikisha kulamba na kusukuma kwenye vumbi. Ukitoka hapo mzee, ushiki tena ugali. Tayari mikono ina vumbi. Lakini Waafrika huwa tunapotezaga sana muda. Sana. Imagine hata nyie wadada. Unapika masaa 2 alafu chakula inaliwa dakika 3. Sikupoteza muda. Masaa 2 unapika afu watu wanakula dakika 3. Lakini hata wachungaji makanisani huwa sometimes wanapoteza muda. Imagine pastor anahubiri alafu anaanza haleluya watu wa Mungu, majengo imeharibika, Impala imeharibika, Sekei imeharibika, Ingira imeharibika, Arusha nzima imeharibika. Asa unajiuliza, si angesema Arusha nzima saa nyingi? Ameanza kuzunguka majengo, kaenda Sekei, kaenda daraja mbili, ndo anakuja anasema Arusha nzima. Si angesema Arusha nzima saa nyingi sana, wangemaliza tu mapema. Hivi ushawahi kuimagine mchungaji ndo awe anauza vitu sokoni, alafu ule wa sokoni ndo awe anahubiri kanisani? Ushawahi kujiuliza hicho kitu? Ni mchungaji anauza pilipili na tangawizi hapo sokoni Samunge. Wakati wenzake wanapiga chapuchapu, mama hapa karoti hapa 300 hapa 500, mchungaji yuko zake hapo na pilipili zake. Pata pilipili 500, ngogwe mafungu 200, karoti, nyanya, kitunguu ni bure. Sasa inafika mahali watu hawanunui. Watu hawanunui. Anafika mtu anaangalia pale, unasikiaje? Sasa anamwongelesha kwa nguvu. Sasa mchungaji, hii pilipili mbona mbovu? Mama, tumia kauli. Biashara za wenzako ni kama zako. Ufikapo shughulini kwa mwenzako, jaribu kuwa mpole. Sema unataka nini nikuhudumie. Hasa mtu anashangaa, hii mahubiri ni kama hii, nikishatoka hapa nimeshafika Tengeru na mguu. Masaa yote hayo unasikia, Naomba pilipili mwendo kasi mfuko mmoja. Unasikia, pamoja na kuongea kote umechukua mfuko mmoja.
Yeah.
Kwa nini usichukue na kitunguu saumu? Yaani huyo kuanzia asubuhi mpaka saa 12 atajikuta anaenda nyumbani na shilingi 600 tu ya pilipili mbuzi. Lakini ngoja tuongee hili swala. Unajua hawa madereva wa daladala, namalizia bro.
Yeah. Malizia baba.
Au na mimi na hisia nini?
Umeingiza hisia.
Ona mimi na hisia.
Haitakiwi hisia.
Kuna kona alikuja hapa nikaambiwa hisia nikaogopa. Natumia hisia.
Tumeanza kufungua mafaili ya zamani.
Lakini waamini kitu, haya maisha ni matamu sana jamani. Imagine watu wana enjoy life. Kunywa vitu, watu wanacheka, watu wanafurahi. Alafu utasikia kuna pimbi mmoja huko Buseresere huko Kilo amejinyonga. Cheni mambo za ajabu.
Je.